Mchungaji aliponieleza ya kwamba nikifika tuzungumze nanyi neno la Mungu, kwa kweli kutokana na hali ambayo tumekuwa, kuna mambo mengi yangepita kichwani ya kwamba zungumza haya, sema haya, lakini mambo hayo yote labda mengine tukianza kuyazungumza sana yanaweza kutuondoa katika lengo la kusudi la ibada hii. Lakini tutasoma katika kitabu cha Zaburi, tutasoma mlango wake ni wa 44 aya yake 1 mpaka 4. The Bible says kwa Kiswahili, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumainio lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Tunaweza kuongeza neno lingine kitabu cha Ufunuo 8, poleni. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 8 aya yake 1. Na Biblia inasema hivi: hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Nataka turudie hapo katika Ufunuo wa Yohana 8 aya yake ni 1. Hata alipofungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Tushukuru tena Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuheshimu, tunakuhimidi, tunakutukuza. Nimeombewa kwamba uwezo na nguvu ziwe juu yangu, nami nimetamka neno hili kama maandiko yanavyosema. Tuomba Kristo upako wako, nguvu zako, na hata unisaidie ninapoeleza. Nieleze kadiri na mapenzi yako na katika uwezo wa Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba tukishukuru. Amen. Nafikiri nikiuliza hapa ni wangapi wanaelewa ama wanafahamu neno hilo, ni karibu nyote mmeshawahi kulisoma. Lakini maneno haya yamekuja kwa yale mambo yamekuwa yakiendelea duniani. Na poleni sana wakati mwingine kuwaletea habari ambazo zinaendelea duniani, ni sababu kwa kweli ukiangalia jinsi ulimwengu unavyoendelea unaweza kufahamu wewe uko wapi, na pamoja na mahali ulipo unaweza kufahamu ni nini inayohitajika wakati kama huu. Ninashukuru Mungu maana dada wetu Faradari alisema ya kwamba wakati mwingine tunaangalia bei ya vitu vimeenda juu, lakini hatupimi ya kwamba muda huu vitu vimeenda juu na wakati vilikuwa rahisi, ni wapi ambako tunaonekana bora zaidi kuliko. Na mimi nikakubaliana na yeye ya kwamba wakati hata unga ilikuwa chini kabisa, wakati wazazi wetu hata wangetununulia magunia 5 ya unga, siku hiyo tulikuwa tunaenda shule bila viatu. Siku hiyo tulikosa kalamu, tulikunywa chai bila sukari, chai pia ya maziwa ilikuwa haipatikani, na mkate ilikuwa ni wakati mgeni amekuja ama Christmas, na chapati hiyo ni automatic Christmas na si guarantee. Na wakati huo kila kitu kilikuwa chini. Lakini leo watu wanaomboleza, watu wanasema bei za vitu zimeenda juu, watu wanasema mambo ni makali, lakini sasa tuko bora zaidi. Maana kanisa ambalo nilianza kwenda nikiwa mtoto mdogo, mimi sikuona magari kama haya. Mimi sikuona wachungaji wamevaa suti kama vile pastor anaonekana ameng'ara hapa. Hapana. Niliona mapasta wengine waliokuja wamevaa, sababu koti na shati na kila kitu ilikuwa chafu, walikuwa wananunua kabuti nyingine ilikuwa inatoka Germany, wanaivaa refu inaenda mpaka chini, na ilikuwa ni kuziba zile zingine ziko ndani, maana zimevaliwa mwezi uliopita wote, na hao ndio walikuwa wahubiri wetu. Lakini leo tunachunguza pastor amevaaje, na nikija hapa nimevaa ovyo ovyo, najua mtaniita na mtaanza kunifanyia mambo makubwa yale mnatufanyiaga. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia hali ya dunia. Niwaulize kwa mfano, jana nani alijua ya kwamba Amerika ilikuwa ishut down jana? Sijui kama mlijua ya kwamba Amerika inge collapse leo.
Kuanzia saa 6 ya usiku. Okay, ningeongea juu ya COVID na lockdown, hiyo si mnaijua? Si mnakumbuka hata mimi nilikuwa locked down kule Bujumbura miezi 6. Kwa hivyo nikiongea juu ya hiyo mshaipitia, mnaifahamu. Lakini sijui kama kuna wangapi walifahamu ya kwamba jana jioni ilikuwa imesemekana ikifika tu saa 6 ya usiku tap America shutdown. Na kulikuwa na wasiwasi mwingi sana. Mimi nilifuatilia, na sababu ya kufuatilia ni sababu walikuwa wamesema ya kwamba hata wale ambao wanaongoza ndege wata shut down, hawatakuwa wakienda kazi. Na nikafikiri ikiwa ita affect hata ndege ambayo ningekujia kutoka Bujumbura, basi hata na mimi ile shutdown ya America ingeni shut down huko Burundi. Na nilikuwa naogopa na nilikuwa nafuatilia nasema, ngoja nione. Na mara fulani nikaona ya kwamba ni kama kucheck in online ni ngumu, nikafikiria haya, karibu shutdown inaanza. Na mimi nimefuatilia hivyo, lakini Mungu ni mwaminifu, anajua kutunza watu wake, sababu na sijui ni jana jioni kabla usiku hujaendelea sana, na serikali ikajaribu na ikaweza kusaini budget ya ziada ili kusimamia ili shutdown isije ikawekwa. Kumekuwa na shutdown 22 katika maisha ya Amerika, na kumekuwa nazo 4 katika miaka 10, na kumekuwa nayo 2 tangu 20, moja tangu 2018. Kwa hivyo si mara ya kwanza ku shut down. Na mtu mmoja akaniambia jana, madam mmoja akaniambia kwamba tunatarajia ya kwamba dola itaenda chini Jumatatu kuliko leo. Lakini ni sababu walikuwa wanafuatilia mtandao ya kwamba iki collapse itaenda juu, kukiwa mazuri itarudi chini, mambo kama hayo. Je, hizi ni story nataka kuambia ya kwamba mimi ni mjuzi sana wa IT information? Hapana, mimi siwezi kumzidi ndugu wetu Muliro. Yeye ni technician, yeye anafanya vitu nikiangalia nikiwa kule. By the way, congratulations. Siku hizi picha zetu zinaapia vizuri sana hapa. Hata kuna moja niliona hapa mkiimba, ilikuwa inatoka vizuri sana. Na wadada wengine walikuwa ninawaangalia na shindo, hawa ni wa DC, walikuwa kama wazungu, wanatoka vizuri sana. Lakini hata kuwa mweusi bado ni baraka. Bwana inuliwe. Lakini nasema tu kwa hali ya kawaida marembesho watu wanafanya. So that is a good work. Kwa hivyo mimi si kwamba ni mjuzi sana katika mambo ya IT, lakini hata katika uzee wangu ninajaribu kufuatilia kama kijana. Na leo umenichukua picha pia nikicheza kama kijana. Sasa nimesema huyo ameniweka hapo sasa. Si watu watakuwa wakisema huyu mzee kumbe wakati mwingine anajifanya kijana. By the way, nilikuwa nahubiri kanisa moja, sio Sunday hii, Sunday ile nyingine. Na capacity ya kikao ya kanisa hilo ilikuwa ni 4000. Lakini nikaambiwa sababu kuna wachache hawajafika, tuko 3000 some hundred. Nikasema Mungu wangu, kuhubiria watu kama hawa, mimi nimezoea wale wetu wa DC around 200, lakini wakiwa wote, lakini Mungu alinisaidia tu. Lakini wakati huo wakiimba, tukifanya kitu ungeniona kwa video, siwezi kuimba na kuinua mguu, manake ni mgeni mheshimiwa anahubiria watu over 3000. So nilikuwa naomba nikiimba namna hii kwa taratibu, nikiitwa kutoka kwa jukwaa nikitembea, ninaongozwa na mapasta wengine na ninatembea kwa taratibu. Lakini si kwamba nilijifanya. Kanisa lile huwezi kuimba ukiruka. Ukiimba ukiruka umefanya dhambi kama iliyofanywa na Daudi alipoimba nguo zikaanguka. Kwa hivyo wakati mwingi wanasema usicheze ukirukaruka hapa, mavazi itaanguka, utafanya aibu. Na ndio nawaambiaga ninahubiri makanisa mawili, moja ambao hawachezi lolote ni namna hii, na lingine ni extreme, tunaimba mpaka wanazirai. So they are two extreme. Yeah, inakuwaga two extreme. Mtakapokuja I'll take you the two. Na kila mmoja nitawakocha asubuhi niwaambie tukienda hii, ukiona watu wanazirai hawajakuja. Labda nijaribu kujitoa hapa. Jaribu tu kujitoa hapa. Tuna dada huyo Phyllis ambaye amekuja. Anaitwa Phyllis. Ni Phyllis? Dada mwenye alisema ametoka Elgeyo Marakwet. Oh, ni Phyllis. Phyllis. Thank you so much. Karibu sana dada. Siku hii ya leo hata nikienda Burundi, hata nikikaa hapa Nairobi miaka hiyo yote nimekaa Kaosh, bado nyumbani ni Chapini.
Maana ni Mungu alifanya nini? Alinituma baada ya shutdown. Na hata leo ninafurahi sana. By the way, tulitoka huko na hata tukimaliza hapa tutarudi huko. Maana ni Mungu aliagiza. Lakini anaagizaje baada ya shutdown? Kuna mambo yanatokea kabisa yana kushut down. Mimi ninajua watu hapa nilijaribu kuongea nao wakati mambo haya yalitokea. Simu tumeweka on, wanajaribu kuniongea, hawanizungumzii. Mimi ninajaribu kutamka neno, nasikia nimekwama hapa. Baadaye tukakata hizo simu tukaacha. Maana ni shutdown. Inakuwa ni shutdown. Lakini nataka niwaambie ndugu na dada zetu, Daudi alikuwa hapa, lakini alisema nini? Alisema nilikuwa katika shimo la utelezi. Ya kwamba alikuwa anajaribu kujitoa, anarudi wapi? Ndani. Anajaribu kujitoa, anarudi ndani. Lakini Daudi anasema nini? Kungoja nalimngojea Bwana, naye akaniinamia, akasikia kilio changu. Haleluya. Kukiwa na shutdown katika maisha yako, hata ukilia, hata ukijipiganisha chini, hata ukiita watu wenu wote na nini na nani, hakuna msaada utaupata wa kukusaidia zaidi. Lakini utakapomtazamia Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyoko, vile tunaviona na vile ambavyo hatuvioni, huyu Mungu atafika, na atakapokuja atakusikiliza, atasikia kilio chako, naye atakuinua, atakuweka juu ya mwamba ulio imara ambao ni Yesu. Na tazama, ataweka wimbo mpya ndani yako, na watu wakikuona wataogopa. Haleluya! Badala ya watu washangae, watu wakikuona wataogopa. Watasema, na huyu ni yule alipata hii, na huyu ni yule alifanya haya, na huyu ni yule alipatwa na janga hili. Maana wataona ya kwamba huyu mtu aliyemngojea Bwana, Mungu amefika, amemfanyia mambo makubwa, amemuinua, amemsaidia, amemuendeleza katika maisha yake kwa njia pana. Wakati mwingi ninapenda kuongea mambo yangu, manake sisi watu wanatu mistake sana, especially wahubiri. Wanafikiria kwamba tunapeana practical examples ambazo watu wametuambia. Ndio wakati mwingine ninazungumza na ya kwangu. Na kama jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba ndugu zangu mlio kwenye vita kuu, jipeni moyo, maana mambo yaliyowapata nyinyi sio wa kwanza, yaliwapata hata na babu zenu. Labda nikisema haleluya mnaweza kusema hapo ni nini ya haleluya, lakini nimwambie ya kwamba katika maneno hayo pana ushindi. Haleluya! Inatupa saburi ya kwamba ingawaje mambo yameshut down, ingawaje mambo yamebadilika jinsi yalivyo, lakini wewe sio wa kwanza, yaliwakuta na wengine. Lakini Mungu mwenye uwezo na mamlaka na neema, ambaye anaonyesha uaminifu wake kwa watu wake, aliwashindania. Na mwisho wa kila jambo wakaondoka wakisema, Bwana ametia wimbo mpya ndani yetu, wimbo wa ushindi. Ninafurahia, ninamhimidi Bwana, ni sababu Bwana amenitenda. Haleluya. Wakati mwingine ikifika wakati kama huu ambao tunaona kitabu cha Ufunuo, tarumbeta zinapigwa, mambo magumu na mazito yanatokea duniani. Lakini tarumbeta moja inapigwa na panakuwa na giza na kimya. Umesikia ni dakika ngapi? 30. Na ndio nimesema nimewahi kuwa mwenda wazimu kama by the way, sikuokota makaratasi, ni ile tu hali. Yaani kwa muda ile 15 to 20 minutes, maana nilikuwa nafanya vitu mwenyewe hata mimi sikuamini. Lakini Mungu ni mwaminifu. Siku hii ya leo nina furaha. Ile ilipita tukiongea na watoto na wasichana wetu na mama na mke wangu, wakati mwingine tunacheka tunasema, siku ile ile yaani mnaanza kucheka, na si hadithi ya kuchekwa. Kuna mtu alikuwa mwenda wazimu na kuna mwingine mtoto alienda. Lakini when you look back na uone jinsi Mungu amekutendea, unakuwa na hali ya kumshukuru na kumwabudu na kumuinua. Haleluya. Nashukuru sana Pastor, maana unapenda kusifu kazi ambazo tumefanya na tumekuwa pamoja na hawa wachungaji. Lakini unajua wakati huo wa mtoto wetu alipoondoka, kuna watu walisema, na nasikiaga huyu pastor anaendaga Malindi, nasikiaga huyu pastor anaendaga Mombasa. Siku hizi nasikia mapasta wanaendaga kuleta nguvu. Labda walikosania hapa Mtito wa Ndei hapa hapa na hizo nguvu, na ndio mke wake, ndio mtoto wake ameenda, ama alimpeana ili awe tajiri. Imagine Hata mtoto huja mlaza, unaenda kijijini kuangalia mazishi ikoje, lakini uzuri walionena hivyo hawako wa DC, walikuwa ni wa huko mashambani. Labda siku wanawapelekea pesa ya missions, ndio sababu poleni wao. So hawangejua, maana DC walijua ni nini ninaenda Malindi, nini ninaenda Kilifi, nini ninaenda Mombasa kila wakati. Lakini wale walisema, huyu pastor kwa kweli sasa ndio tunaanza kumshauku kuwa na ile hali ya kutojua alikuwa akienda nini. Lakini leo namshukuru Bwana wa mbingu, local church yetu ya Jabini sasa ndio ina makanisa mengi kuliko local zile zingine zote katika hiyo kazi ya kimisheni. Bwana atukuzwe. Na kila siku wanasema, hata mchungaji senior pastor anasema, tunamshukuru Pastor David pamoja na wale wazee wa kanisa kule walioanzisha kazi ya kimisheni Pwani, nasi wakatuelekeza, na kazi hiyo inaendelea vizuri sana. Hata siku moja nahitaji tumlete hapa, tumwambie ile mbegu unaiona kule, mwanzo wake ni hapa. Nimeshawahi enda Uganda mahali wanasema the source of River Nile, na juzi nimekuwa kwingine kule Burundi wanasema the source of River Nile. Sasa nilikuwa nawauliza ni gani ni gani, lakini kila mtu anajivunia the source of River Nile. Na hata sisi pia tunajivunia mchungaji, sio mimi tu, ni zote, maana si tulianza pamoja, ni zote. Na wale walikuja baadaye wakatuunga mkono, na shukuru hata dada ulipiga na ukaanza kupeperusha bendera ya Yesu pamoja, tunaelekea. Wale wamekuja nyuma wametusimamia katika kazi hii, kina ndugu Njoroge, tumeendelea na kazi hizi miaka hii yote, na inakuwa ni baraka sana. So hata sisi tunaposema ya kwamba that is our source, inakuwa ni baraka sana. Na wakati mwingine ukifanya kazi hii, kuna siku ya kwamba tarumbeta inapigwa na kunakuwa na kimya. Lakini kimya hiyo si hapa tu, imewahi kutokea hata na mbinguni, na hata imetokea mbinguni, na hata sasa sisi tutakuwa washindi, maana waliotutangulia walishinda. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na hapo inatupa onyo kweli ya kwamba ukiona jambo limetokea kwa familia fulani, usianze kupiga mawazo, labda ni hii, labda ni hii, labda ni hii. We siwaonyi, lakini ninasema ya kwamba wakati mbingu itanyamaza kimya, utafanya nini? Kilicho cha muhimu na bora zaidi ni mambo matatu. Haleluya. Najua nikisema mambo matatu unaanza kufikiri kwani ulikuwa mkutano gani? Ni mambo matatu ya muhimu sana, na niliyaguza siku ile. Na poleni, wakati ule ndugu alituonyesha, unakumbuka ile meli ya Titanic? Naambia mkutano uliokuwa katika familia hizo wakienda kule majini. Mambo haya yalitokea na tulisema ya kwamba mwisho, how do you overcome those powers ambazo zinakufikia, zinakuonyesha fanya kitu, zingine zinakwambia acha. What do you do? Hata sasa wakati itafikia shutdown ifike, what do you do? Je, utatafuta mask kama kanisa moja huko sehemu za Rift Valley, wale walichimba mashimo na wakaingia na mask huko za welding. Mask ya welding haiwezi kukuzuia. Je, tutasema ya kwamba Russia watapigana na Ukraine na sasa nasikia Putin anataka kulipua nuclear bomb, kwa hivyo tutafute mahali pa kwenda? Hakuna. Jambo ambalo ni la muhimu kufanya ni mambo matatu. Haleluya. Pakiwa na shutdown, pakiwa na lockdown, pakiwa na kivuli ama kimya kabisa. Ni watu wengi wanasema ya kwamba mimi nilijaribu hata kuomba nikashindwa. Ni kweli. Unashindwa kuimba, unashindwa kula, unashindwa kufanya lolote lile. Maana wakati huo ni wa lockdown, wakati huo ni wa shutdown, wakati huo mbingu unaona kama imenyamaza. So what are the three things ambao ni very important? Hata kama hutaweza kuomba sana, lakini the first thing is to pray. Hallelujah. Ukiona tu lockdown, shutdown, ama mambo yamefika mwisho namna hii, the best thing ni kuomba. Na si kusema ya kwamba ukiomba Mungu kwa maneno machache hawezi kuyasikia. Hata ukiambia Mungu tu, tazama haya yamenikuta, haya mimi siyawezi, ninajikabidhi mikononi mwako Bwana, unisikize, uniokoe. That's enough. Si lazima ya kwamba utafute mbinu zote, watu wakuambie mambo mengi. Nimeona watu hata wakiambia wengine hata kwa online ya kwamba ukitaka kutoka kwa hiyo chamsha maji, Weka chumvi, weka sijui nini, na wanaweka kitu moja ambayo hiyo huwezi pata, na wanakwambia na ukitaka maji aina hiyo sisi ndio tunakuaga nayo, maana wanajua hiyo kamoja huwezi pata. Jambo la muhimu namba moja ni kuomba. Jambo la pili tulisema wakati huo tuliponena juu ya Titanic ni ya kwamba jambo lingine la muhimu sana kufanya ambalo ni nzuri wakati kuna lockdown ni kutafuta Mungu anasema nini. Mnakumbuka Yehoshafati alipoenda kumsaidia mfalme wa Israeli Ahabu kwenda kupigana Ramoth Gilead. Alipokuja huyu mfalme Yehoshafati alimwambia Ahabu, naomba ulete watu wote wanaweza kutabiri. Na wakaja wakatabiri, wakatabiri mambo mazuri, akasema hakuna hata mmoja amesalia ili tusi. Lakini neno ambalo nataka kulifuatilia ni hili. Huyu Yehoshafati alikuwa anamwambia mfalme wa Israeli, tutafute kwa Mungu, tujue Mungu anasema nini juu ya hii vita. Ndio nitakusaidia kupigana, lakini Mungu anasema nini? Kwa hivyo the second point baada ya kuomba ni kutafuta Mungu anasema nini. La tatu ambalo ni la muhimu sana ni kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana atukuzwe. As simple as that. Uombe, utafute Mungu anasema nini. Linalofuatia, fanya mapenzi ya Mungu. Na ukifanya mapenzi ya Mungu, wakati mambo haya yatafika mwisho, ndugu na dada zetu, ninawaambia Bwana atakupa ushindi, na ushindi huo watu watakuangalia na wataogopa. Watu watakuangalia na wataogopa. Watu watakuangalia na wataogopa. Haleluya.
Amen.
Mimi nimewahi kufika shutdown nyingi, zingine sikutumbukia, lakini zingine nilitumbukia. Mwaka wa 1972, unaona wengine ni wazee. Mwaka wa 1972 nilikuwa darasa la 4 huko Majoreni, Lungalunga. Na baadaye nikapata ugonjwa, na nilipopelekwa kuna hospitali nyingine ama kuna sehemu nyingine inaitwa Kinango na Simba Hill huko. Na nilipopelekwa huko, daktari alisema hivi, huyu mtoto wako mzee anabakisha dakika 5 afanye nini? Aende. Mimi masikio yangu bado nilikuwa nasikia, lakini kusimama ndio ilikuwa ngumu. Maanake nilikuwa ninaenda nikisimama ninakaa chini. Hata kwenda kuona daktari nilifika tu na sababu alikuwa na mtu mwingine na kiti ni kimoja, nikakaa chini. Na sasa nikaambiwa 5 minutes huyu mtoto anaenda. Hana damu, anaishi hivyo. Anatembea bila damu. Basi nikaharakishwa nikapelekwa. Nakumbuka nikipelekwa mahali nikajaribu kuvutwa damu. Toka tu kitu kama pofu nyekundu, lakini haitoki chochote. Walinichoma, hiyo hata ndio iliniumiza. By the way, kuna shida zingine hata unasema sasa kama nishaona, hata kama nikwenda mbinguni, Baba unipokee. Maana imekuwa too much. So na kwa kweli nikashughulikiwa, babangu alitolewa damu nikiona ikiwekwa kwangu. Anatolewa pale, akitolewa na naona na mimi ninawekwa. Na baadaye nikatembezwa na damu mpaka kwa ward, na baadaye nikaendelea. Na mimi ndio huyu leo ninaimba haleluya Yesu aliye moyo. Mumeona vile ninaimba? Mtu alikuwa anabakisha dakika 5 1972 na 2003. Haleluya. Siku ya kwanza ya mwezi wa 10 bado anaimba Yesu ali moyo. Yesu yuko hai. Haleluya. Ndio ninakuambia shutdown sio mwisho wako. Yesu ndiye ana neno lako la mwisho.
Amen.
Kama ni kufa huwezi kukufa. Yesu ndiye ana neno la mwisho. Na hata kama ni kufa bado ni faida. Maana kwa wenye haki wanakaribia kiti cha enzi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hatutaki tuende, lakini ninataka kuambia ya kwamba wakati mwingine ni vizuri kuwa na utulivu, kama vile Daudi amesema, kungoja nalimgoja Bwana kwa saburi. I waited upon the Lord patiently. Yaani unamsubiri tu Mungu, sina mwingine. Lakini si kusema tunajaribu kufikia ndugu yetu ako Amerika, tunajaribu kufikia pastor wetu ako Burundi. Wapi? Siku hiyo hata network itakuwa chini, hauwezi kunifikia. Wakati mwingine nilijaribu kufanya mambo nikakuta hata simu inakataa kuconnect. Lakini Yesu alikuwa hai. Bwana atukuzwe.
Amen.
So leo ninataka niwafariji na niwaambie kwamba kama umewahi kuwa kwa shutdown ni sawa na umeshinda ni vizuri, na kama hujawahi kuwa, Hata ikitokea, nataka nikwambie sio mwisho. Maana kuna mmoja kama Pastor David alikuwa kwa shutdown kama ya Amerika, lakini saa 6 kabla saa 6 hiyo Mungu akashuka na akafanya jambo. Haleluya! Na usione kama kwamba unaisha. Wengine wanasema nitaacha hiyo kanisa, hawa watu hawanipendi. By the way, it is so sad. Mnaweza kusaidia mtu hapa, ninajua tumesaidia watu wengi hapa, na wengine nimesikia maneno ambao wanayazungumza wakiondoka, ati hawa watu hawana upendo, hawa watu jamani, hawana upendo. Hata pesa ya pre-wedding ulikuwa nayo, by the way, hata kama hawana upendo, hata pesa ya pre-wedding ulikuwa nayo, si hata magari ni wandugu walijitolea. Hawa watu hawana upendo. Alafu unasimama hapo unasema na Mungu awabariki sana, lakini siku hizi naona upendo wa wengi umepoa. Wait, usiwahi kusema hivyo. Na hata kama upendo wetu umeisha, kwani sisi ndio the source of river upendo? Hapana. We are not the source of river upendo. The source of river upendo ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Huyo ndio mwenye upendo. Nyinyi mkiondoka, wale wengine wakiondoka, wale wengine wakati hawapo, Mungu mwenyewe anatumana, maana ni Mungu mwaminifu. Bwana inuliwe.
Amen.
Mimi ninawapenda, ninawapenda sana, na napenda familia yangu pia sana, lakini ninajua usiku lockdown ikinipata saa 6 ya usiku hata mwezi fika, kama nikutembea nitakuwa nimeenda. Hata nikiita pasta nikwambie sasa muje mnichukue, niko karibu niende. Kujipanga peke yake inachukua muda, lakini pana yule ambaye atakukaribia na akutazame na asikie kilio chako, akuinue, akuweke juu ya mwamba ulio imara, aweke wimbo mpya ndani yako, nao watu watakuona, watakuogopa. Haleluya! Watu watakuona, watakuogopa. Wanasema ai, si huyu jamaa tunafikiriaga aliisha, si huyu. Lakini watu wengine wataishi. Ni kwa nini? Maisha yao sababu wamejenga kwa ubinafsi yatakuwa na mwisho, lakini wale watajenga juu ya Yesu. Jambo la muhimu, dada na ndugu, ukipata lockdown ama shutdown ama jambo lolote, ni kuomba, kutafuta mapenzi ya Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu. Na ninakwambia dirisha na milango yote inaanza kujifungua. Dirisha zikikuona tu hivi zinafunguka. Bwana atukuzwe.
Amen.
Si ndio? By the way, hata mimi nilikuwa singeenda Burundi, lakini baada ya haya mambo ya maisani kumalizika na nini, opportunity inatokea, wananiuliza, unaweza kwenda Burundi? Nikasema kwanza mnitoe Nairobi. Jamani, yaani Mungu anasikia kilio changu, maana nikiona Nairobi naiona tu si nzuri, lakini Mungu anatumana. Lakini sasa si nirudi Kinangop, niende wapi? Burundi, ukakae na Warundi huko na ufurahie na Warundi huko. Bwana atukuzwe. Labda wengine tulikuwa tunawaficha nikiondoka na nikirudi, lakini siku hizi nimekuwa wazima na waambiaga tu naenda. Haleluya. Na mnanipa salamu. By the way, nilipewa salamu nyingi sana kwa hiyo kanisa kubwa. Nilisahau kuwapa. Mzipokee katika jina la Yesu. Naomba niachie hapo sababu watu wakizeeka wanakuwa na stori nyingi. Na kwa kweli naweza kuendelea kuwapa mastori hapo na mambo pamoja na neno la Mungu. Lakini nataka niwaambie, zaidi ya miaka ya 40 nilimpokea Yesu akiwa mwokozi wangu 1978 mwezi wa 8, na ilikuwa ni Alhamisi saa 2 ya usiku. Tangu siku hiyo mpaka leo mambo yangu mengi yamebadilika huko nje, lakini Yesu hajawahi kubadilika. Yeye amebaki yule siku hiyo na hata juzi na hata leo na hata milele na milele.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi. Tunashukuru katika jina la Yesu.